Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda nichukue fursa hii kukuambia jambo moja tu. Hakuna kitu kitakachoinuka kinyume na kusudi la Mungu, kinyume na mpango wa Mungu, chochote kitakachosimama kinyume na kile Mungu alichokusudia kwenye maisha yako kitakachofanikiwa. Ikiwa kwenye Biblia tunasoma Balaki hakuweza kumlaani Israeli, taifa la Israeli lililokuwa limebarikiwa. Alipotaka kulilaani mpaka punda alizungumza. Nini kitakutoa kwenye mpango wa Mungu au kwenye kusudi la Mungu? Labda wewe umetaka mwenyewe, mtoto wa Mungu, kwa sababu tumepewa kuchagua. Umechagua kusimama upande gani? Ikiwa umechagua kusimama kwenye upande wa Kristo Yesu, hakuna kitakachoinuka chini ya juu kitakachofanikiwa kukustopisha wewe. Angalia mtazamo wako. Mtazamo wako ndiyo itakayotafsiri hatima yako ya kesho. Simama kwenye mpango wa Mungu. Tembea kwenye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni wewe kufanya mema, ni wewe kubarikiwa, ni wewe kumtumikia, ni wewe kuinuka, ni wewe kushinda. Mpango wa adui, kusudi la adui ni wewe kufanya mabaya, ni wewe kuanguka, ni wewe kushindwa, ni wewe kukata tamaa, ni wewe kurudi nyuma, ni wewe kwenda jehanamu. Mapenzi ya Mungu ni wewe kuwa na uzima wa milele. Simama kwenye mpango wa Mungu. Mkono wa Mungu wenye nguvu hautakupungukia wala kukuacha. Mungu awe nawe, Mungu akubariki. Karibu kwenye huduma zetu za God's Purpose Ministry, kusudi la Mungu kwa watu. Karibu sana, Bwana akutunze. Amen.